Uzito sisi tulikuwa tunapimiana kwenye bango bango. Unajua bango bango?
Mm.
Eh?
Mhm.
Bango bango unajua?
Ipoje hiyo?
Hujakaa kwenye bango, hujacheza bango bango wewe.
Ah, sijacheza.
Ah, jeri ya mia. Ulikuwa mdogo kiasi gani kama hujaicheza bango bango?
Haiwezekana mazingira ambayo nilikuwa.
Eh?
Ikoje hiyo tuambie?
Kwa sababu kuna bembea, kuna bango bango. Achana na bembea, ipo bango bango.
Mm. Mm. Bango bango ikoje?
Ndio kipimo cha uzito wa mtu.
Mm.
Kama mimi na wewe uzito tuko sawa, utaonekana kwenye bango bango. Pale kuna springi moja linawekwa hapa, springi limechimbiwa chini, limepigwa.
Ah, ile ya mwingine anakaa huku, mwingine anakaa huku.
Yeah. Ile ndio bango bango.
Okay. Okay.
Na nesa mimi unapanda wewe kule juu.
Na huyu anapanda, huyu anashuka, huyu anapanda, huyu anashuka.
Sasa kuna muda usinese, tuangalie inarudiji ile nani bango bango.
Mm. Eh.
Ikishuka kule basi yule amekuzidi uzito.
Okay.
Ikishuka kwangu huko basi mimi nimekuzidi uzito.
Okay.
Ikielea level hivi tuko level.
Mko sawa.
Ile ndio kipimo halisi cha uzito wa mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hebu tuambie sasa hivi unatuambia uko na watoto wangapi?
Watoto nilionao na mke wangu ambao nilionao saizi, achana na wale watoto wa mke wangu wa kwanza ambao tuliachana naye.
Jumla watoto uko nao wangapi?
Watoto jumla nilionao 7.
Uko na watoto 7.
7.
Wengi sana, hongera sana.
Nashukuru.
Na wote uko nao unaishi?
Niko nao nyumbani pale. Wengine wameshaanza kujitegemea.
Mama yao ni mmoja?
Ndio maana nikwambia hivi, wote wengine wale mama wa kwanza niachana naye.
Mm.
Wanangu ni wabeba nao.
Wangapi?
Wanajitegemea wako wawili.
Sasa tuzungumzie huyu mke wa kwanza ambaye ulikuwa naye umefanikiwa kupata watoto wawili.
Yeah.
Wakati unapata watoto wawili na yule mama ulikuwa tayari uko na maambukizi
Ndio kipindi hicho maambukizi ndio yananikuta.
yanakukuta.
Nagundilika na maambukizi.
Vipi kuhusiana na mama watoto, hali yake? Alienda kucheki afya?
Afya alicheki na mpaka saizi nilivyoachana naye mimi mwenzangu mpaka saizi naye ndio hivyo hivyo wanatumia dawa bado wanaendelea kulisongesha gurudumu.
Mm. Mm. Mliachana kwa sababu ya hali hii ya wewe kuwa na maambukizi?
Hapana, tamaa, aliingiliwa na tamaa.
Okay.
Kwa unajua ukiwa hauna kitu, una wanawake wengine akili yao wanamtamani mtu mwenye kitu.
Mm. Okay. Sawa. Mke wa pili ambaye uko naye sasa hivi ilikuwaje kuwaje ukafanikiwa kuwa naye kwenye mahusiano na wakati wewe uko na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Mara nyingi sana mwanamke ukimwambia bwana uko na maambukizi ya virusi vya ukimwi huwa wanakataa. Ulimdanganya kwamba huna maambukizi akaja kugundua akiwa tayari kwenye mahusiano, au ulimwambia kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano?
Kitendo cha kwanza nilipokutana na yule mwanamke, yeye ndio aliniuliza swali. Kwa nini wewe nasikia wanakuita Mr. Ukimwi?
Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Mr. Ukimwi. Naishi na virusi vya ukimwi.
Mm.
Akasema uongo. Nikasema ndio naye kwambia mimi hapa mimi naishi na virusi vya ukimwi. Akasema uongo. Mtu wa design hawezi kusema kama na ugonjwa kama huu.
Mm.
Nikasema ni sahihi. Mimi naishi na virusi vya ukimwi, ila alinibishia.
Mm.
Basi kwa siku ile tukapiga story, akaninunulia soda, nikanywa soda pale kwa kwenye kiduka kimoja hivi.
Mm.
Akasema fresh, tukaachana pale. Akasema nitakutembelea.
Mm.
Nikamwambia hamna shida. Ukinitembelea utanipata.
Mm.
Na kweli ilikuwa siku ya Jumapili, na kweli kuta mtu ananitembelea kwa sababu nimwelekeza maskani yangu yeye.
Mm. Nyumbani hapo. Mm.
Kwa mtu amenitembelea, akaniletea zawadi zawadi fulani. Kipindi kile tulikuwa tunatoa kadi, unajua kadi?
Mm.
Zile kadi za Malavinet.
Eh.
Kwamba zamani, sasa hizi hazipo, sio kama zipo mpaka siku hizi.
Mm.
Eti Malavinet unakuta umechoka dia sio ni nini, kalavu kamekaa hapo umepamba kwenye meza hivi ile.
Eh. Eh. Kwa hiyo wewe uliletewa hiyo.
Hizo zawadi nyingi nyingi tu kadi nini, kwamba
Lakini alivyofanikiwa kufika nyumbani kujaribu kumuelewesha pia hali yako kwamba bwana.
bado hakuniamini kwamba kwa nini unaitwa Mr. Ukimwi wewe? Nikamwambia mimi naishi na virusi vya ukimwi.
Mm.
Alishindwa kuniamini.
Mm.
Kwa kuwa alishindwa kuniamini, akajua mimi ni muongo.
Alikuja kukuamini kwa muda gani?
Pale ambapo yeye ameshika ujauzito ameenda kupima sasa na yeye kwamba akagundulia kwamba bwana uko hivi,
Mm. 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 Kwa hiyo yeye alivyoenda kupima akiwa mjamzito akabainika kwamba tayari ana maambukizi.
yuko hivi.
Kwa nini wewe hukutaka kwenda naye hospitali kabla haujaanza kushiriki naye ili waone namna gani anaweza kujikinga kuto kupata maambukizi kutoka kwako?
Mimi kwa kuwa yeye hakuniamini, na hata ujue mtu ukimwambia twende tukapime sasa anaogopa. Ogopa sana mtu kumwambia bwana, mimi kabla mimi na wewe urafiki na mimi na wewe twende tukapime kwanza ndio tutakuwa marafiki. Anakataa. Na yeye alijiaminisha kwamba mimi ni muongo kwake. Kwamba bwana awe muongo.
Mara baada ya kwenda kupima sasa, mke wako anabaini kweli una maambukizi ya virusi vya ukimwi kama ulivyokuwa ukimweleza.
Alirudi nyumbani analia tu. Nakuta analia na kunisukuma sukuma sana nini? Kumbe kweli. Kumbe kweli ulikuwa unasema ukweli. Nikasema nini? Wamesema mimi naishi na virusi vya ukimwi. Nikasema wamesema umeambukizwa ukimwi. Kwa hiyo wamesema wananianzishia dawa hivi, kesho ndaki wote kwenye semina wakakuelekeza jinsi ya kunilea. Nikamwambia hamna shida.
Upo tayari?
Niko tayari. Kwa hiyo kesho yake imefika saa mbili mbili, bwana jiandae, piga maji hapa, mimi mwenyewe ni twenzetu. Tukaenda kwenye semina pale dispensary, tukapata semina. Kwamba jinsi nikaza mimi ni vitu hivi naelewa kwa sababu najua nikopitia. Naelewa kwamba huyo mgonjwa ali nini. Unamhudumia vipi ili afya yake ikae sawa. Na afya yake ikae sawa, sio eti mtu unakula manyama, si mayai, si eti nini. Hapana, yani umeona hivi hii ni si umeona hii? Hiyo tembele ile pale ya chungu ile, mahindi mahindi, mboga maboga hii. Hivi ndio vitu vya kula.
Okay.
Nyama ni baadhi baadhi tu kwamba leo nile nyama, nile dagaa, lakini vitu vya kula asilia ndio vitu vizuri ndio hivi hapa. Tunda sio mpaka ule mengi.
Tuambie sasa, umefanikiwa kupata watoto wangapi naye?
Huyo bibi nilio naye mpaka sasa na watoto naye wanne. Na mpaka sasa hizi ninavyoongea hivi yuko hospitali. Anataka kuniletea watano.
Okay. Yeah. Hali ya watoto wengine hawa ulionao, hali zao kiafya wakienda kufanyiwa vipimo madaktari wanasema nini?
Wako strong.
Hawana maambukizi.
Mmoja yuko darasa 7, mmoja yuko darasa 5, mmoja yuko darasa 3. Kamoja ambako ndio kanatakiwa kaanze awali mwakani.
Mke wako anatumia dawa?
Yeah.
Lakini wewe hutumii dawa?
Situmii dawa.
Madaktari wanashauri nini ukienda kupima ukihitaji kutumia dawa?
Wanasema niko vizuri, niendelee kujilinda.
Uko vizuri, huna maambukizi, uko vizuri kwa maana ya nini?
Point ya CD4 zangu ziko juu.
Kwa hiyo haihitaji upate dawa.
Haihitaji nipate dawa. Unajua hata hizi dawa unaweza ukapata dawa zikakuletea shida kama pointi yako iko juu. Na kama pointi yako iko chini unaweza kukupa dawa afu napo vile vile ikakuletea shida. Unajua zile dawa muda mwingine unaweza kanywa zikakuletea kizunguzungu. Kwa sababu mimi mwanzo mke wangu anavyotumia ile dawa, alivyoanza kuitumia ile dawa alikuwa anaumwa kichwa, mara mwili kuchoka. Na nikafuatilia kuuliza, jamani vipi mbona huyo mmoja akasema ni dawa tu, kama zinamzuru sana tunatakiwa tumbadilishie.
Kwa nini baadhi ya watu ambao wako na maambukizi ya virusi vya ukimwi wewe na hasa pindi wanavyokutana na watu huko mitaani, inawezekana amempenda binti au binti kampenda kijana, yeye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na anatumia dawa, lakini hawi muwazi kwa yule ambaye anaingia naye kwenye mahusiano. Lakini kwa upande wako pia utuambie, wewe ukiwa bahati mbaya nini umejikuta huko na mtu, huwa unakuwa muwazi kwamba mimi niko na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Niko mwazi, ndio maana nakwambia hivi. Wanawake bwana tulionao wachumba mtaani humu, ukweli hawezi kukubali. Yaani mtu ukimwambia ukweli hawezi kukuamini hata siku moja. Kwa sababu mimi ninavyomwambia ukweli naishi na virusi vya ukimwi anakataa. Haniamini kabisa. Anajua hili kitu ni kitu kimoja ambacho sio sahihi, ni cha siri sana. Inatakiwa mtu kae nacho mwenyewe moyoni mwako. Lakini kwa kitendo kama hicho haitakiwi. Weka uwazi ili usaidiwe. Umeelewa? Ndio maana mimi nimeshaelimisha wengi na nikawapeleka wengi sehemu za matibabu, wamepima, wamepata, wamegundulika wanaishi na virusi vya ukimwi, wanaanza dawa. Mpaka sasa na watu wangu wanakunywa dawa. Rafiki yangu anaitwa Mlembe anakunywa dawa. Nimpeleka mwenyewe chini hapo. Na rafiki yangu anaitwa Fred anakunywa dawa, naye nimpeleka jeshini hapo. Na rafiki yangu anaitwa Eze, Wote wako wanatumia, wanachukua dawa jeshini. Wote ni washauri mimi, ila walinichukia sana mwanzo. Baada pia katika kugombana. Tutapigana wewe vipi? Unanikadiaje mimi? Naambia rafiki yangu, hiyo afya ulionao sasa hizi naona una tetereka. Hem, jaribu kapime, kachukue vipimo ji. Acha kunikadiria, sio na nini. Lakini pia hata upige kelele, mimi nimeshakwambia ujumbe umefika. Nikishakufikishia ujumbe usipoutendea kazi utajua wewe, ila mimi nakufikishia ujumbe.
Okay.
Na sikomi kukufikishia ujumbe napoona wewe unazembea.
Okay. Hebu tuambie sasa, wale rafiki, ndugu, jamaa ambao wameshajiridhisha kwamba kweli Bwana Kiwale Mr. Ukimwi ni kweli ana ukimwi, huwa wanakuchukuliaje na huwa wanatoa ushirikiano unaotakiwa au ni ndo ile hali ya kutenga inakuwa ipo sana?
Cha kwanza wananifurahia sana.
Kwa nini wanakufurahia na una tatizo?
Wananifurahia kwa sababu nawapa ukweli, afu nawapa shule nzuri tu kupitia malazi kama haya. Kwamba ukiwa na malazi kama haya usijifunge, wala usijifunge. Mwambie ukweli. Huu ni ugonjwa tu ambao unaweza kuishi hata miaka 200 kama unawezekana kuishi miaka 200 ingekuwa inawezekana. Ukiwa na virusi vya ukimwi utaishi tu. Swala ujitunze mwenyewe. Jilinde mwenyewe. Hebu jiulize toka mwaka 2003 mpaka sasa hizi niko hivi. Unanionaje kwanza?
Wewe unajilinda kwa mfumo gani?
Mimi nafanya sana mazoezi. Alafu sihitaji ngono na mke wangu.
Na mwenza mmoja.
Sihitaji ngono. Na mke wangu sihitaji hivyo ovyo ovyo kwamba leo ni dande hapa. Unajua kitu kimoja kinachosababisha nini? Kama unaishi na virusi vya ukimwi, alafu ukawa una danda danda, unachukua damu ya huyu leo, umeiacha siku, umekaa siku mbili tatu, umechukua damu ya yule, damu zile ni tofauti na nguvu ni tofauti. Nguvu ya damu yangu mimi na nguvu ya damu ya yule ni tofauti. Na kirusi nilicho nacho mimi na kirusi cha yule sijui kitakuwa cha kike cha kiume. Umeelewa? Ndio maana watu huwa wanapotea mapema kutokana na udandadanda kwamba nimegundua na virusi vya ukimwi, sasa utanitambua na mimi nitawapaka mpaka wanielewe. Sasa hiyo sio sheria. Umeelewa? Kwa unaposema unawapaka, kumbe na wewe unajipaka sasa. Kama unawakomesha unajikomesha mwenyewe. Ushaona sisi watoto wa kiume tunasemaga hivi, dadeke, yani udemu nimempata alikuwa ananisumbua sana, leo amejaa geto huyu. Leo atanitambua. Yaani leo huyu lazima nitambue. Unajikomesha mwenyewe, sio unamkomesha yule mwanamke. Wote unajikomesha. Eti kwani mpakie mkongo, sio nifanye nini? Unajikomesha wewe. Vitu kama hivyo kwa sisi vijana inabidi tuachane navyo. Tumia nguvu yako asilia aliyokuumba Mwenyezi Mungu, aliyokutoka mwenzako kwa wazazi wako, tumia nguvu yako ile ile.
Nikikutazama unaonekana bado ni kijana tu wa kawaida, lakini una lifestyle fulani hivi. Nikikutazama naona kama ni kijana mkorofi korofi, kwamba bado umekuwa ni mjanja mjanja.
Mi sio kijana. Mi bado niseme ni kijana wa makamo ambao uliogusa miaka 42 sio mchezo. Umeelewa? Mpaka saizi ninavyodunda dunda hivi. Ujue hesabu ya Christmas nilizokula au mwaka mpya nimekula ngapi. Ndio maana dunda dunda ni kujilinda, ndio maana kwa michezo mingi, yaani kufanya michezo. Piga jogging, ruka kamba, punching bag. Yaani unakuwa uko strong na unakuwa mwepesi. Sio eti unanyanyua majimu. Hiyo haitakiwi. Wewe fanya kitu ambacho mwili utikisike, yani mwili ndio unafanya zoezi, yani unatakiwa mwili mzima viungo vyote vicheze.
Okay.
Yeah.
Tuambie sasa, magonjwa ya hapa na pale, unaambiwa kwamba kama hutumii dawa na wewe tayari umeshabaini na virusi vya ukimwi, ni rahisi sana magonjwa nyemelezi kukuvaa mwili. Wewe magonjwa nyemelezi ulikukutana nayo?
Ndio maana nimekwambia hivi, magonjwa mimi siwezi kukutana nayo kwa sababu natoa sumu. Ujue jasho ikitoka jasho ile ndio sumu ya mwilini. Unavovuja jasho ukiwa katika michezo ndio unatoa sumu mwilini.
Semina za watu ambao wako na maambukizi ya virusi vya ukimwi huwa unashiriki?
Huwa nashiriki. Kwa saizi sijapata kuona watu wamekuja, kwa sababu mwanzo walikuja Lutheran Center pale na ukumbi mwingine tulikuwa Jogoo pale kipindi cha nyuma hicho, sio saizi. Nilivyotoka Dar es Salaam, sababu nilivyotoka Dar es Salaam nilichukua barua kule ya kuja kuhamia huko.
Ndio nikaipeleka dispensary pale, ndio akaikagua akaniunganisha.
Okay.
Ndio walivyokuja watu wa semina, ndio nikawa nashiriki. Kuna kipindi fulani nitoa hadi baskeli, unakumbuka tupatia hadi baskeli, sport fulani hivi watupatiaga. Kutokana na semina hizo ndio tuletea. Zile baskeli tulipewaga bure. Hatukutoa hata shilingi 10. Tulipewa bure zile baskeli.
Okay. Sawa, wewe unatumia vinywaji?
Natumia vinywaji kama pombe yangu asilia. Nikiwa hapa nyumbani. Niko hapa nyumbani kwa bi mkubwa hapa. Unajua ulanzi?
Unatumia, huoni kama unaweza kukuletea madhara?
Hauwezi kuniaffect kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma bibi yangu alikuwa anakoroga uji na kunywa kupitia ulanzi. Yaani sukari ndio kwa ulanzi. Ule mtamu umetoka kwenye mbeto tunaita nyamtutu. Unajua nyamtutu? Yaani nyamtutu sio kama huu sio nyamtutu.
Kwa hiyo unataka uniambie wataalamu hawakuwahi kukushauri kwamba kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuepukana navyo ni vinywaji kama vile pombe?
Vinywaji kama Yeah, hiyo ushauri upo.
Sasa wewe kwa nini unapewa ushauri na unaendelea kutumia vinywaji?
Ushauri upo, na mimi najua huu ni ushauri waliotoa madaktari na ni sahihi, kwa sababu kwanza dawa sijaanza kuitumia. Laiti wangesema nianze kuitumia dawa, hata hizi pombe nitaziacha. Lakini najua kuna wengine wanatumia dawa mpaka mimi siku moja nisikitika sana, kuna kijana mmoja nimkuta anamezea dawa klabuni. Yaani amesema mimi natembeaga najua muda wa kurudi nyumbani nitachelewa, namezaga dawa saa 1. Anapotoka nyumbani kama saa 6 sio saa 7 mchana, anachukua kamfuko karatasi ka nailoni, anaifunga ile dawa, anaitia kwenye dochi. Ukifika muda wa kunywa alioanza kunywa ndio hata klabuni anakunywa tu. Alafu akinywa anatulia kama dakika 5 ngapi anaanza kunywa pombe. Nikamwambia lakini sio vizuri, ina affect hiyo, bado ile dawa inashindwa kufanya nguvu zake sahihi.
Sasa kwa upande wako wewe huoni kama unavyokunywa pombe inaweza ikawa ndo unachochea sasa tatizo liwe kubwa, baadaye ukajikuta unaanza kutumia dozi moja kwa moja?
Hapana, kwa sababu najua section ya hawa virus wanakoishi. Hawa virus wanapenda kuishi kwenye mrija wa seli za chembe chembe za damu nyeupe. Ndio maana hata hizi dawa ninakwambia, hizi dawa sio zinawaua. Usifikiri dawa unapokunywa dawa eti inamuua mdudu yule, ila inamlewesha. Unapomeza dawa yule mdudu analewa.